بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha vijana, kipindi ambacho hukujia wewe kila siku ya Ijumaa muda na wakati kama huu, kipindi ambacho hukupa mafunzo au mafundisho mbalimbali ambayo huzungumzwa kutokana na mada ambazo hutolewa katika kipindi hichi. Basi mpenzi mtazamaji, mgeni wetu leo ambayo atazungumza katika kipindi hichi ni Al-Akhi Omar Ali ambaye yupo hapa leo, kwa bahatika kufika peke yake na kutokana na hali za hapa na pale. Basi mgeni wetu wa pili ambaye siku zote anakuwa anatufikia hapa kadharurika na kuweza kufika. Kwa hiyo leo basi tutakuwa naye Al-Akhi Omar. Karibu sana katika kipindi hichi.
Asante sana.
Jisikie huru na uweze kuongea kwa kile kile ambacho Allah atakuwafikisha katika kipindi hichi. Mpenzi mtazamaji, mada yetu ambayo ya leo ambayo tutazungumzia ni mada ya yupi ni mada ya salamu. Katika salamu katika jamii, kama hali ya kawaida tunavyoona, basi kunakuwa na hali tofauti kutoka katika hali ya vijana na pia katika hali ya wazee. Ni swali ambalo wewe litakufikia katika hali moja au nyingine, kuweza kulijibu na kuweza kulifafanua, kuweza kuliweka katika akili yako, kuweza kuliweka katika tafakur na kuweza kutoa maoni yako ni hali gani ambayo inaweza ikawa. Je, ni kijana au ni mzee ambaye anaye nafasi ya kuweza kumwanza au kumwanzia mwenzake salamu? Je, kijana ndiye mwenye nafasi ya kuweza kumtolea salamu mzee wake, au ni mzazi ndiye mwenye nafasi ya kuweza kumtolea salamu kijana wake? Katika mazingira yote ambayo watakuwepo, wewe mpenzi mtazamaji unayo nafasi ya kushiriki basi kwa kupiga simu au kuuliza swali, kwa kupiga simu ili kuuliza swali kwa kile ambacho kitakufikia au utakisikia katika kipindi hichi. Lakini pia una nafasi ya kuchangia kwa kutuma ujumbe mfupi moja kwa moja kuweza kutufikia kupitia katika ukurasa wako au wetu wa Facebook. Kwa tayari kuweza kusikiliza na kuweza kuchangia katika mada ambayo iko mezani hivi sasa, ni mada ya salamu. Nani mwenye haki ya kumwanzia mwenzake kumtolea salamu kati ya kijana na mzee? Naam, kuwa tayari kuweza kufahamu hilo. Tunakuja moja kwa moja kwa akhi hapa kuweza kutufahamisha kati ya hawa watu wawili hawa, ama kijana au ni mzee. Lakini kabla ya kwenda katika nukta hiyo moja kwa moja, kwanza tufahamishe kitu gani ni salamu, ni kitu gani na hali gani labda salamu inaweza ikawa kwa vijana, ili yule kijana kama ni yeye ndio wa mwanzo basi ajue salamu ni kitu fulani, ili kuweza kumwanzisha au kumtolea kijana mzazi wake, au kama ni mzee ni wa mwanzo basi afahamu salamu ni kitu gani, ili kijana naye aweze kukopi ile salamu baadaye sasa awe ni wa mwanzo au ni katika hali hizo kuweza kumwanzia salamu katika hali kama hizo. Nini maana ya salamu hasa kwa mtazamo wa vijana, wewe kama kijana? Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa baad, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, pia tunarudisha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kutufikisha mpaka hivi sasa tuko hai. Wapo wengi tofauti tofauti katika nyanja tofauti tofauti, watu ambao jana tulikuwa nao leo hatupo, na hasa katika hao wengi ni vijana ambao wanapata matatizo mbalimbali.
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo tunashukuru sasa hivi sisi bado naendelea na mada ambayo tuko nayo sasa hivi ambayo tutaijadili inshallah ni kuhusiana na masuala ya salamu.
Ndio. Na salam, salam.
Nani ambaye anapaswa kumtolea mwenzake salamu katika kijana na mzee?
Salam kati ya wa kijana na mzee wake. Ndio.
Salamu maana yake ni maamkizi, sababu tusiwafunge watu katika maana mbalimbali, sijui hao wanasemaje, lakini ni maamkizi ambao jamii moja jamii husalimiana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inategemeana na jamii. Kuna jamii za, kuna kwanza jamii za kidini, Jamii ambazo sio za kidini.
Ndio. Mm.
Lakini salamu wawe watu wana dini, dini tofauti, watu wote wanasalimiana.
Ndio.
Inategemea tu tunatofautiana katika salamu.
Ndio.
Dini hii wanasalimiana hivi, dini hii wanasalimiana hivi.
Ndio.
Rika inatofautiana.
Ndio.
Rika, kuna rika mtu ukimsalimia anataka salamu mbili mpaka tatu, lakini kuna rika nyingine salamu moja inamtosha, wengine salamu mbili.
Mpaka tatu. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo salamu kiujumla kabisa ni maamkizi ambayo watu wawili au pote la watu, pote hili na pote hili husalimiana na kadhalika.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Lakini tuje katika, umetaja neno rika, tuangalie sasa katika upande wa vijana, labda rika hili la vijana kwa marhali ya ujana, vijana kama tunavyoona vijana wote, vijana wa kiume na vijana wa kike. Je, labda kuna salamu zipi labda ambazo wao wamezizoea vijana kuweza kusalimiana wao wenyewe kwanza kabla hawajaingia katika kumsalimia mzazi? Kwanza wao wenyewe wanasalimiana katika salamu zipi labda ambazo wao wenyewe wamezizoea katika mitaa yao?
Kwa vijana pia inategemeana na jamii.
Ndio.
Inategemeana na jamii. Jamii ambayo inaishi mjini na jamii ambayo inaishi vijijini tofauti katika kusalimiana.
Naam.
Kwa hiyo na jamii hiyo hiyo ya vijana ambao wameishi kidini na wasioishi kidini wana.
Mm. Kidini.
Kwa hiyo vijana ambao wameishi kidini wanajitahidi zaidi ambao wale ambao wameshika dini kisawasawa, utasikia wanasalimia asalamu alaikum, vipi hali yako?
Sawa sawa. Mhm. Salamu alaikum. Ndio.
Yani hakuna tofauti ya salamu baina ya vijana na wazee.
Ndio.
Vijana wale ambao wameshika msimamo kisawasawa, hakuna tofauti baina yao wanavyosalimiana wao kwa wao na wanavyosalimiana wazee.
Umesha. Sawa sawa. Ndio.
Lakini wapo vijana wanasali na mambo mengine, lakini wao misimamo yao ya kati na kati.
Mhm. Ndio. Yaani hawako huku wala huku, wakati yani wamebezi, yani wanakupa salamu zile za kijana au za mm.
Hawana yani ile ya kwa kati na kati. Kwa hiyo wanaweza wakasalimiana alafu ukasikia mambo vipi, inakuwaje, issues zinaendaje.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo wanakuwa na salamu zao.
Sasa ndio. Mm.
Sasa ila kuna vijana ambao wao ni vijana wa vijiweni.
Mm.
Unasikia mtu anamwambia mwenzake, sasa kama kwa sisi Dar es Salaam, watoto wa Dar es Salaam wanakuwa na salamu zao.
Ndio. Mm. Mhm.
Unaweza kumsikia sasa, mfano ndio maana tukasema jamii, waweza mtu anayetoka Tabora pengine au anatoka Zanzibar au anatoka sehemu nyingine, anakuwa anashindwa kuelewa.
Sasa. Mm. Mm.
Mtu anakuta Dar es Salaam anakuta mwenzake anamwambia mzuka, mzuka.
Ndio. Mzuka, nakuwaje? Mm. Mm.
Sasa mtu ambaye anatoka mfano kama Masai, ukimwambia masuala ya mzuka ni swala la mambo mengine kabisa, ni mzuka mtu ni, au mfano kama kwa jamii ya Kizanzibari mzuka ni masuala ya kishetani, lakini kwa watu wengine mzuka ni mori fulani ambayo mtu nampanda.
Ndio. Shetani yani. Ndio. Mm. Mhm. Yani kuwa ile hamu.
Sasa mtu ambaye anatoka katika jamii nyingine ukimwambia mzuka anashindwa kukuelewa. Lakini sasa kwa vijana wa Dar es Salaam akimsalimia mwenzake mzuka wanaelewana.
Sasa. Mm. Mm.
Mzuka mzuka.
Inakuwaje? Ndio.
Inakuwaje? Sijui mjita wangu. Haya ni maneno ya vijiweni ya watu.
Shkopa anasema.
Wengine shkopa. Sasa kwa watu ambao wamekulia mitaani, hasa Uswahilini, maeneo kama ya Mbagala, Mwananyamala, Manzese, Magomeni, tukitoa yale maeneo ya Masaki Masaki, Oysterbay, huko ni sehemu ambazo watu wanakaa watu na hasa ni watu wa ndani ndani, hawana masuala vijiweni, hawana mchanganyiko na watu.
Eh. Ndio. Ndio. Mhm. Mm. Mm. Wale watu wenyewe ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo salamu zao inategemeana na malezi ya wazazi. Lakini wale ambao wanakaa vijiweni, salamu zao zitakuwa zile za
Ndio. Zinazunguka tu pale pale.
vijiweni.
Ndio. Lakini kwa upande hawa wa vijana tumewazungumzia katika hali za salamu, ni mfano kama vijana wa kike na vijana wa kiume, salamu zao zote zinakuwa ni umuma kama tulivyozitoa mifano yao, au labda kutakuwa kuna haswa kwa wanawake na vijana wa kike na vijana wa kiume labda ambazo wanakuwa wanazitumia.
Vijana hasa
Ndio.
salamu pia tulisahau katika nukta moja muhimu, lakini nikajua kwamba utakuja kuileta, kwamba pia inatofautiana jinsia.
Mm, mm. Mm. Ndio. Mm.
Wanawake na wanaume salamu zao haziko sawa.
Mhm.
Yaani ukiacha kuna salamu zile za watu ambao wana dini zaidi, zile huwa hazitofautiani sana.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo mwanamke ambaye amejishika kidini zaidi utamsikia anamwambia salamu alaykum, alaykum salam, vipi hali, mnajisikiaje?
Sawa sawa. Mm. Mhm.
Kwa hiyo hatofautiani na mzee, hatofautiani na kijana wa kiume ambaye kashikamana na dini kisawasawa, anafanyaje?
Ndio. Mhm. Yeah. Sawa sawa. Mm.
Na pia kwa upande mfano wa dini nyingine kama Wakristo wanakuwa na, kwa sababu sisi Wakristo hatujui, lakini wanakuwa na salamu zao ambazo wanafundishwa Kwa pamoja na kwamba vijana ambao kule wameshikamana na hiyo dini yao, kwa hiyo salamu zao na wale wazee hawatofautiani.
Sawa sawa. Mm. Ndio.
Lakini ukija katika rika ya watu ambao wakati na kati, sasa mfano kama wanawake wakati na kati, utasikia salamu alaykum, wa alaykum salam, shosti mambo, si lakini sasa ukaja ukasikia hizi salamu hizi, mfano kama huyu kijana wa kike salamu kama hii shosti mambo akaja kuitoa kijana wa kiume.
Mm. Mhm. Kati na kati, naam. Ndio. Mm. Mm.
Sasa mfano kama ni kijiweni, yani tukizungumzia masuala ya kijiweni, ukaja ukasikia mtu anasema shosti mambo, kijiwe kizima kinakaa kimya yani.
Mm. Ndio, ndio. Mhm. Kijana wa kiume huyo.
Watu wanaangalia chini yani,
Ndio.
watoto wa vijiweni wana lugha zao yani katika huwa ukiona watu vijiweni wamefurika katika jambo, ni jambo yani wametoa sauti za kufurahi za kufanyaje, ni jambo la kawaida.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini ukaona kimya kijiweni kwamba kuna jambo la ajabu kidogo, sio kitu cha kawaida.
Ni jambo la kawaida. La ajabu yani, si kawaida kutokezea.
Baadaye sasa unakuta mtu mwingine au kijana mwingine anakuja kulizungumzia ile swala, inakuwaje sasa, inakuwaje mwanaume anasema shosti mambo.
Mhm. Mm. Sasa. Shati.
Kwa hiyo sasa hii shosti mambo ni
Mm. Jambo.
hujambo ni general ya wote, lakini
Mm. Yaani kijana unaambia mwenzako jambo. Hii vipi? Au hii special kwa wanawake tu.
hujambo unaweza kumwambia mwanamke, unaweza kumwambia mwanaume pia, haiangalii rika.
Ndio. Mhm.
Lakini wewe kama ni mdogo huwezi kumwambia mtu mzima hujambo.
Ndio.
Kuna salamu maalumu na kutakiana hali maalum baina ya mtoto ya kijana mdogo na mtu mzima.
Mhm.
Huwezi kumwambia babako hujambo, babako unamwambia vipi hali, lakini kijana mwenzako unaweza kumwambia hujambo.
Mm. Vijana.
Kwa hiyo pia inategemea na rika, inategemea na jinsia. Lakini sasa watoto wa kike au vijana wa kike ambao ni wale wa kawaida kawaida sana, hawana dini, hawana chochote, wale ndio wanakuwa na mambo shoga yake vipi, shoga yake nini, wanakuwa na
Mm. Ndio. Za mitaa.
kwa kuwa hatujajichanganya nao sana, hatuwezi kuyajua, lakini nao wana maneno yao ambao mengine hatuwezi kuyataja hapa, wanakuwa na lugha zao.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo inatofautiana kutokana na rika, inatofautiana kutokana na jinsia, inategemea pia msimamo wa dini na pia jamii na jamii inavyoangaliana.
Ndio. Ndio. Mhm. Na kwa nini labda tusizitaje hizo salamu zao? Wanakuwa inawezekana labda hizi salamu ambazo wao vijana wa kike wanazitumia ndio hizo hizo ambazo sisi vijana wa kiume wanazitumia, isije ikawa ni mchanganyiko.
Ni tofauti na kijana wa kiume akiwa anazitumia hizo, tutamuelewa namna gani vipi?
Mhm. Ndio.
Watu ndio na mfano kama anapozitumia katika jamii au watoto wa kivijiweni, ndio utasikia watu wameangalia chini wote au wanakohoa au masuala mengine.
Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo si jambo la kawaida kwa mwanaume kusema hujambo vipi hali, lakini shoga yake vipi hali, hawezi mwanaume ukamwambia mwanaume mwenzako hivyo.
Kwa sababu si jambo la kawaida yani kutokezea. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo watu watakuelewa namna gani vipi.
Shoga yake.
Na kutokana na jamii leo ilivyoharibika, hata hili neno shoga ambao maana yake ni rafiki ya kike limempoteza uhalisia wake na maana yake kiujumla.
Ndio. Ndio. Mhm. Mm.
Sasa imetokezea mpaka kuna wanaume pia wanaitana shoga yangu.
Ndio.
Na sasa ikija ikifikia huko watu wenyewe watakuwa wanaelewa wenyewe wanaambiana shoga yangu wanakuwa wanamaanisha nini.
Mm. Kwa maana ya rafiki lakini. Ndio. Sasa.
Lakini watoto wa kiume wapo, watoto wa kiume ambao ni wale hawaeleweki eleweki, na hata kama wakikaa mtaani wao hujitenga.
Ndio. Mm. Mhm. Mm.
Yani kama hata unajua swala lolote ambalo haliendani na hali ya kawaida, basi katika jamii ni aibu.
Mhm. Mm.
Hata kijiweni ambao wale vijana hawasali, hawafanyi ibada, lakini sasa wanapotokezea vijana kama wale, basi wale vijana watajitenga na wataona aibu kufuatana nao na kutengamana nao.
Sawa sawa. Mhm. Ndio. Hiyo ni sahihi. Lakini tuangalie katika upande wa salamu kwa vijana wote ambao wanakuwa, kuna wengine katika upande wa vijana yani ukiwasalimia moja kwa moja tu wanakuwa wanakuitikia salamu salamu mambo na kuitikia vipi. Lakini kwa mfano kwa upande wa vijana wa hasa hawa vijana wengine vijana wa kike wanakuwa na uzito, inakuwa kwa nini yani kuweza kuitikia salamu katika upande huo?
Unajua jambo lolote ambalo linakupata au ukiona tatizo lolote, basi kuna kitu nyuma yake.
Mm. Ndio. Mhm.
Kwa sisi tatizo letu tunaangalia pale tulipoangukia, hatuangalii tulipojikwaa.
Tulipoangukia. Sahihi.
Sasa vizuri zaidi tuangalie pale ambapo tulijikwaa kuliko kuangalia pale tulipoangukia.
Mhm.
Mfano, hata mtu ambaye kijana ambaye amejipamba na masuala ya dini na kitu kingine, ukienda kumwambia gonga tano ni salamu.
Naam. Ndio. Ni salamu sasa ishara.
Gonga tano, unaona anakwambia bwana mimi masuala.
Anakwambia, anakuonyesha kidole.
Lakini ukienda ukamfuata mwingine anasali lakini ni mtu wa kujichanganya vijiweni na vitu gani, ukimwambia gonga tano anakuelewa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hata wanawake kuna namna fulani ambavyo salamu, kwa sababu kuna wanaume wanakaa katika sehemu wakiona dada zetu wanapita nasikia salamu alaikum.
Mhm. Naona inatolewa salamu aina yake yani.
Sasa ile
Ndio.
mimi sijawahi kumsalimia mwanamke asiniitikie salamu, kwa sababu sitoi salamu vile ambavyo kama vijana wengine wanatoa, naambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na wewe unaendelea na zako, ima kama ni shangazi yako, ni mama yako mdogo, ni dada yako, naweza kumsema wewe ushatoa salamu.
Ndio. Mm. Ni kwa sababu labda we una na pirika zako. Tena huko akiitikia asitikie kimpango wake. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo wale vijana ambao wanatoa assalamu alaikum, sasa mwanamke anajua kabisa kuna maneno vijana, tutasikia vijana wanasema kss, maneno kama ni salamu.
Mhm. Ndio. Ni salamu pia nazo. Ndio.
Ni salamu ambazo mwanamke ukimfanyia hivyo, mwanamke ambaye anajiheshimu anakasirika sana.
Sawa sawa.
Lakini wenyewe kwa wenyewe vijana wa namna fulani na vijana namna fulani vipi, wanakuwa wanaelewana kwa kauli.
Naye anarejesha tu moja kwa moja. Ndio.
Kwa hiyo hata hii salamu alaikum, kuna baadhi ya mabinti wanakuwa washaelewa nini unahitaji, watakuitikia na watakusikiliza na
Mm. Mm. Ndio. Na atakuitikia vile vile, alaikum salamu.
waalaikum salamu.
Ndio.
Kwa hiyo lakini kwa binti ambaye anajiheshimu, kwa hiyo kuna mabinti kuwa hawataki kujibu salamu kitu gani, ni kwa sababu sisi wenyewe kuna mazingira fulani tunayatengeneza ya wao ya kutokujibu salamu.
Mhm. Ndio. Yani moja kwa moja kwa salamu ambavyo utaitoa inamzuia yeye yule kijana wa kike kuweza kukujibu wewe salamu katika mtindo huo. Lakini hata salamu za nyingine ni salamu alaikum pia.
Ha?
Hata hii salamu alaikum pia anakuwa na shida.
Kwa sababu salamu alaikum kwa namna ile ilivyotolewa, ikitolewa salamu alaikum haina tatizo, lakini ikitolewa salamu alaikum kwa vijana ambao, kwa sababu haya ni masala ya urfu, mazoea.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa mazoea ya vijana wanajua kabisa kwamba huyu mwanaume ambaye anaitoa salamu huwa anahitaji kitu gani kwangu, au kuna kitu gani, ujumbe gani anaufikisha kwangu kwa kupitia ile ile salamu, kwa sababu linaweza neno likawa ni la haki lakini lengo lake ni baya.
Mhm. Ndio. Ni baya. Sawa sawa. Na tuangalie katika upande wa salamu kama tulivyozitaja, ni salamu tumezitaja katika mitindo mingi tu ambayo tumeitaja hapo kwa upande wa vijana wa kiume, lakini pia tukataja salamu kwa upande wa vijana wa kike. Lakini sasa tuangalie salamu ambayo wote hawa inaweza ikajumuisha kwa pamoja. Ni salamu gani labda ambayo wao inaweza wakaitumia na ikawa inawajumuisha, inaweka katika hali moja, huyu akisalimiwa akaitikia na yule akawa katika hali nyingine kama hivyo. Yani kuwaweka katika hali moja, ni salamu gani labda hawa vijana ambayo wanapaswa wao kuweza kuzitumia au kuitumia katika jamii yao?
Kurudi katika asili ambayo mwanadamu kaumbiwa.
Ndio. Mhm.
Allah anasema fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, ni maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameumbia wanadamu, nao ni Uislamu.
Mm.
Sasa Uislamu ni mfumo wa maisha ya binadamu ya kila siku ya masaa 24.
Ndio.
Kwa haukuacha kitu chochote isipokuwa amefundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna mtume yoyote ambaye ametumwa isipokuwa huwafikishia kaumu yake au watu wake lile ambalo lililokuwa bora kuwafikishia.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo hakuna kitu kilichoachwa. Kwa hiyo sisi tushafundishwa maamkizi mema ni kutoa assalamu alaikum na
Mhm. Mm. Yani kutoa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wallahi rahmatullah barakatuh. Na Allah anasema wa idha huyitum bitahiyatin fahayu bi ahsana minha au rudduha.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Tahiyya manake, kwa sababu kuna wengi hapa watu tahiyya ni maamkizi.
Mm, mm, mm. Unaona sasa hapo. Unarudia tena katika ndio.
Unaona? Maamkizi, salamu ni maamkizi, assalamu alaikum ni maamkizi, vipi hali ni maamkizi, habari za asubuhi ni maamkizi, habari za jioni ni maamkizi.
Sawa sawa. Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo Allah anatufundisha adabu za maamkizi. Kwa hiyo mtakaposalimiwa,
Sawa sawa. Mm.
mtu atakapokuwa mkua, watu wa Mombasa wanasema kuwa mkua, sisi
Kuwa mkuu ndio. Kwa upande wa visiwani kule, yani kusalimia.
wataka kusalimia.
Mm.
Kwa upande wa Dar es Salaam na mikoa mingine wanasema
Mhm.
mtu atakapokusalimu. Kwa mtu atakapokusalimu maana yake na wewe ujibu kwa iliyo bora kuliko ile.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo mtu akisema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wewe jibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, vipi hali?
Mm.
Ndio.
nzuri.
Mm.
Na ndio na unakuta sasa ni fitra ambayo wanadamu wanajikuta tu wako hivyo. Mtu anapokuja kusalimia salamu alaikum, wewe unajibu alaikum salam, na swali jingine baadaye kwamba vipi hali, umeamkaje, nyumbani vipi.
Ndio. Mm. Sahihi. Mm. Mm. Naendeleaje?
Unajikuta wewe ambaye umesalimiwa ndio unauliza yale maswali.
Mm. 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 Ndio. Na, lakini sasa huyu turejee tena katika huyu kijana ambaye katoa ile salamu yake kwa kucheka, asalamu alaikum, naona kaitoa vizuri, si ndio? Hii sasa kaitoa katika hali nzuri. Sasa huyu kwa nini anashindwa kuitikia?
Anashindwa kuitikia kwa sababu mazoea yamejengeka kwamba vijana wanapotoa salamu alaikum, ni hasa vijana wa pwani, unaona ni ishara ambayo sio nzuri kwa kumuonyesha mwanamke.
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Na ndio maana mama yako mtu huwezi ukamsalimia asalamu alaikum, huwezi kumsalimia hivyo, utasalimia kwa heshima na adabu.
Ndio. Mhm.
Dada yako pia huwezi kumsalimia hivyo, shangazi yako. Vile vitu ambavyo huwezi kumsalimia mama yako na dada yako na shangazi yako, basi salamu hiyo huwezi, ni mbaya, usiitumie kwa watu wengine.
Mhm. Usiitumie. Ndio.
Ile kama hiyo salamu alaikum ndio unapomsalimia mama yako, basi na wengine wasalimie hivyo hivyo.
Mhm. Basi tutarudi tena katika nukta hiyo kuweza kuwafahamisha salamu gani ambayo inapaswa kumsalimia huyo mzee wako, au salamu gani ambayo unaweza kumsalimia ndugu yako, dada yako, shangazi yako, na katika hayo tutakuja tena katika nukta hiyo, lakini kwanza tuwapatie wapenzi watazamaji kule mapumziko mafupi ili na wao wasije wapate kufikiri na kuweza kuchangia katika mada hii. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tutarudi tena baada ya dakika chache.
الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chako kipendacho. Kama ndio mwanzo unafungua televisheni yako, basi kipindi cha leo hichi cha vijana, mada ambayo tunaizungumzia ni mada ya salamu, na kuna suala hapo, kama utakuwa umeingia pengine katika Facebook au hata sasa hivi pia unaweza ukalisikia, ni nani anapaswa kuanza kutolea salamu kati ya mzee au kijana. Tayari tumezungumzia nini maana ya salamu, lakini pia tukazungumzia zile salamu ambazo vijana wanakuwa na raghaba nazo kuweza kuzitumia katika jamii. Na sasa tuko katika nukta ya salamu ambayo inapendeza zaidi kuweza kutoka kwa kinywa cha kijana kuweza kumsalimia kijana mwenzake. Naam, karibu kuweza kuendelea na ile nukta ambayo tulifikia pale mwanzo, ni nukta ya salamu ambayo inaweza kuwaunganisha watu wote katika vijana wa kike na vijana wa kiume. Ni salamu ya aina gani? Tuendelee tena kuweza kuizungumzia na kuweza kuichambua vizuri.
Tukija sasa salamu ambayo inaweza kuunganisha ni salamu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi ametufundisha kwamba mtu unapopewa maamkizi, maana ujibu lile ambalo liko bora zaidi.
Naam. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mm.
Sasa mtu anapokuja kukusalimia akakwambia habari za sasa hivi, na hasa salamu ambayo, kwa sababu sisi tunaishi katika nchi ambazo zina dini tofauti tofauti, usilazimishe mtu ile salamu yako ya dini ambayo unayo na unayoitakidi kwamba ndio watu wote wasalimiane hivyo.
Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Mm. Mhm.
Na sisi Waislamu haturuhusiwi mtu kwa asiye kwa Muislamu kumsalimia kwa salamu alaikum.
Mm.
Kwa mtu ambaye humjui ni Muislamu au si Muislamu, kuna salamu maalumu ambayo mazoea. Kama sasa
Na humjui lakini utasalimia vipi?
unamsalimia habari yako, ndio kwa lugha ya Kiswahili ndio salamu ambayo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo unamkuta mtu njiani, unamuuliza habari yako, vipi hali, na hasa mtu akitaka kuuliza.
Ndio.
Kuna watu wengine mfano kama jamii ya Kiswahili na watu wa pwani, ukimkuta njiani unataka kumuuliza, ukamuuliza njia ya kwenda pahali fulani ni wapi, hujamsalimia wala hakujibu.
Mhm. Mhm.
Au kama ni mtu mzima anakuambia kijana huna adabu, au ndio mnavyofundishwa au hivyo siku hizi. Kwa hiyo salamu tunarudi pale pale kwa Waislamu wanakusanywa na salamu alaikum, na ndio salamu ambayo, lakini kwa heshima na adabu zote, vile ambavyo unamsalimia mama yako, unamsalimia shangazi yako, dada yako na watu wengine, na watu baki wa nje na dada wa wenzio pia uwasalimie vile vile.
Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Mm.
Lakini pia unapoona kwamba hapa patakuwa na fitna, basi ni aula zaidi kuacha, kwa sababu kujibu salamu ndio faradhi, lakini kuitikia, kwa sababu hata haya mambo madogo madogo muda mwingine yanaanza kwa salamu tu.
Mm. Mm. Sasa.
Mnakuwa mnapitana na mwanamke muda huo huo unatoka saa 5 asubuhi, yeye muda ya saa 5 asubuhi ndio mida yake ya kurudi.
Ndio.
Kwa hiyo kila siku mnapishana, siku hiyo kamsalimia, anabeba katika akili yake, ha, leo kanisalimia, kwa leo kanikumbuka.
Mm. Leo kanikumbuka leo. Ndio.
Kesho mtakuta kuja kumsalimia, kesho mtaulizana hali baadaye. Kwa hiyo kwa muda mwingine baina ya binti na mvulana na msichana ni aula zaidi kuto kusalimiana, ni bora zaidi kuepusha fitna.
Ni bora yani wapishane tu hivi. Mm.
Lakini kama unataka thawabu, ndio wewe mwanaume toa salamu, wala usisubiri ile sauti. Mwingine anataka asikie ile sauti ya mwanamke inajibu vipi, mwingine huyu mwanamke hivi alivyo akiongea huyu inakuwaje sauti yake.
Ndio. Mm. Inakuwa vipi yani?
Kwa hiyo sasa atataka amsalimie alafu amsikie ile sauti yake ikoje.
Mhm. Hata sauti. Ndio.
Sasa hii wanawake, baada ya kupata thawabu unapata dhambi. Kwa hiyo hii ni kwa watu wa dini ndio inakusanya hii.
Mm.
Lakini katika jamii ambazo tunaishi tunaziishi, mfano jamii ya Kizanzibari ni jamii ya Waislamu watupu.
Mhm. Ndio. Mm. Ndio.
Lakini sasa unapokuja mikoa mingine kama Dar es Salaam na mikoa mingine au kwa Afrika Mashariki, kwa Mombasa ni jamii ambayo wanaishi Waislamu watupu.
Mhm.
Lakini unapokwenda Nairobi, unapokwenda Rwanda, Burundi, nchi ambazo zinazungumza Kiswahili, ni habari yako, habari yako, vipi hali, mzima.
Ndio. Mhm. Mm.
Kwa hiyo hizo ndio salamu ambazo mtu yoyote ambaye utakwenda kumsalimia atakuelewa, awe ni mkubwa awe ni mdogo.
Mhm. Na ukienda kwa salamu ya hii assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, yani ukaizungumza kwa vijana wako, vijana wengine watakushangaa inakuwaje yani, mbona we unatuletea salamu za madrasa? Yani anatukuliza hii salamu za madrasa, shehe unaongea Kiarabu, yani wanasema salamu alaikum ni Kiarabu.
Ni wachache hata kama wanavuta bangi, kwa sababu mimi nimekaa kijiweni, si kama ni mkazi wa kijiweni, lakini kwa kuwa ni maisha ambayo tunakaa vijiweni, tunakaa na watu mbalimbali, mchanganyiko mbalimbali tunakaa.
Ndio. Wewe unaongea. Ndio. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo vijana wote unakwenda unawasalimia salamu alaikum, na kwa sababu maeneo tunayokaa aghlabia ni vijana wa Kiislamu, kwa hiyo wote hakuna ambaye anakupinga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni wachache ambao hata ukimuona kijana anafikia mpaka sasa ni kijana wa Kiislamu, assalamu alaikum, vijana wa Kikristo wakimsalimia assalamu alaikum, kwa ambao wanaishi na Waislamu anaitikia kama ni Muislamu, wa alaikumus salam.
Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa kama kijana wa Kikristo anaitikia salamu, kijana wa Kiislamu ni aibu kubwa sana ukasalimiwa na ambao unaleta salamu za madrasa.
Mm. Mm. Salamu za madrasa.
Manake kwa Waswahili wanasema kwamba huyu kafurutu ada, kachupa mipaka, yani kwamba kama kazidi, manake kamzidi hata mtu asiyeswali, mtu asiyefunga, sababu kuna vijana hawaswali hawafanyi chochote, lakini ukimsalimia salamu alaikum anakujibu.
Mm. Kachupa mipaka kabisa. Ndio. Mhm. Ndio.
Hata teja, wale mateja ukisema bwana salamu alaikum, Utamsikia waalaikum salam bwana, mnakwenda msikitini tu.
Na pia kupitia katika WhatsApp hiyo tunavyochati mwanzo pale ukiandika assalamu alaikum warahmatullah, halafu chini ukaandika vipi mambo, basi anakujibu ya chini kwanza, nzuri, safi, ile salamu alaikum.
Pia unajua ni katika uvivu wa kuandika.
Ndio.
Muda mwingine unajua watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dhannu bil mu'minina khaira, wadhanieni waumini kheri.
Uvivu. Vipi? Khairi, ndio.
Kwa hiyo mtu pengine akamsalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, vipi mambo, basi atakuandikia safi, tena safi ile SAF.
Halafu kumwandikia vipi mambo, anakuambia safi.
Kwa hiyo ile wa alaikum salam atakaa, baadaye atakuandikia www
Andika, yani unaandika zile email yani website.
kama vile ni website, kama ni website kwamba www mwisho manake inakuwa na doti kwa sababu.
Ndio. Anakuandikia wa lam.
Kwa hiyo ni ule uvivu, ni ule uvivu wa watu.
Ndio. Anakuandikia wa alafu lam. Sawa sawa.
Lakini ukamwona kijana huyo huyo akiwa katika masuala yake ya batili, kwa maana ya taka, basi anaweza kuandika maneno marefu na waraka mrefu, lakini kujibu salamu akaandika wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kuna kuwa na uzito kidogo.
Hiyo salamu tu utaisoma mpaka utachoka. Ndio, tuje sasa katika hii mada, swala letu ambayo tunazungumzia na ambayo ni kichwa cha habari hasa ya hii mada. Yupi anapaswa kutolewa salamu kati ya kijana na mzee, yani kumwanza mwenzake? Ndio hiyo nukta ambayo sasa tumefikia, tunataka tuizungumze ili kijana pale afahamu ni nani. Kama ni yeye basi aweze kumwanzia mzee wake kumtolea salamu, au kama ni mzee naye mzee asijione yeye kama ndio ni mkubwa kadhaa, atoe salamu kwa mtoto wake. Nani hapa?
Unajua tunarudi vile kule kule kwamba fitrat Allahi allati fatara an-nas alayha, yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, unakuta jamii zote ni hivyo.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha adabu za salamu kwamba wachache wasalimie wengi, na leo ndio inavyokuwa, iwe jamii ya Kiislamu iwe jamii sio ya Kiislamu, watu 30 hawezi wakasalimia watu wawili wako kule.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi, watu wachache utakuta wanawasalimia, bwana habari zenu bwana, mnakwenda wapi? Wazima? Lakini hawazima, tunaelekea hivi. Kwa hiyo na mdogo ali kwenye kipando amsalimie warakib ala almashi, mtu aliyekuwa kwenye kipando amsalimie.
Ndio. Anatembea kwa miguu.
Kwa sababu gani? Kuondoa kibri katika nafsi zetu, kwa sababu wewe uko kwenye gari, utake mtu kwanza kutoka ukaenda kumsalimia mtu ambaye yuko kwenye gari ni kujidhalilisha.
Ndio.
Lakini mtu ambaye yuko kwenye kipando, wewe ndio inabidi kama ufungue kioo uwasalimie. Hata muda mwingine ukubali kujishusha. Mfano kama umepita kijiweni kuna vijana, kama we ni mtu ambaye ni mlinganiaji, shuka kwenye gari wafuate vijana, wape mkono, alafu nenda zako. Utaacha kitu. Wanasema nyoyo zetu zimeumbwa kumpenda yule mtu ambaye anamfanyia wema.
Ndio. Ndio, sasa.
Wapite vijana kila siku na gari yako huwasalimie, alafu gari yako ikaja ikapata tatizo na vijana wapo, basi hawakusaidii.
Hapo ndio utaisoma namba.
Lakini ndo wanasema Waswahili utaisoma namba. Lakini ikiwa wewe unapita vijana kila siku unawakuta, unatoka kwenye gari, bwana vipi hali, unajisikiaje, mambo yanaendaje, hali ya hewa ikoje, unakaa kidogo, basi mimi nafika nyumbani kidogo, nafika nimechoka, tutaonana baadaye.
Ndio. Unashuka, unasalimia. Ndio.
Kwa hiyo sasa vijana unakuwa unapokea nyoyo zao.
Ndio.
Sasa inatokezea hata kama vijana unawataka jambo, basi inakuwa ni wepesi wa kusaidia.
Ndio sawa. Hata akisikia ule mlio wa pikipiki, ustazi huyo anakuja.
Na muda mwingine sasa wale wale vijana au watu ambao wanakaa katika mkusanyiko, muda mwingine njoo na zawadi ndogo ndogo tu unatoa kama ni mtu mwenye uwezo, nunua saa za pesa za bei chache, saa mpaka kwa mfano zipo saa za $2, $3, unazinunua zile kwa jumla, unakuja wanawapa watu wote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na lengo lako, kama unataka kuwafikishia ujumbe au jamani vijana masuala ya bangi soma, siku umekuja unaanza kuambia vijana masuala ya bangi sio mazuri, kiafya hivi na hivi na hivi, sigara kiafya ni hivi, vijana wanakusikiliza.
Ndio. Nukta ya wazee sasa. Mzee na kijana, naam.
Kwa hiyo hii ni katika salamu. Yaani sasa tukija katika kijana na mzee, wasaghira ala alkabir.
Ndio.
Kwa hiyo kijana mdogo amsalimie mkubwa.
Mkubwa. Yaani au kwa upande wa vijana kwa vijana.
Na ukija katika mazingira yote, mtoto mdogo ndo humsalimia mkubwa. Hatuje kusikia hii shikamoo
Kwa upande mfano kama wabara au Zanzibar wanasema cheichei, akatoa baba eti kamsalimia mtoto, hatujai kusikia.
Ndio. Kumsalimia. Ndio.
Cheichei zimetengenezwa kwa ajili ya watoto wadogo kumsalimia.
Kwa hawa watoto wadogo wadogo kuwazoesha kuweza kutoa salamu.
Sasa watoto sasa wakitaka mambo ya usawa sasa kwamba mzee naye asalimie, mbona mzee anapita hapa, anapita hasalimie?
Asalimie, inakuwaje? Karudi kazini kakuta watoto tayari anapita huyo.
Yeah. Muda mwingine mzee anaweza kusalimia, salamu alaikum, mmeshindaje? Lakini sasa mzee anaingia, nyinyi inabidi muinuke mkamsalimie.
Sawa sawa.
Watu wanasema, kuna watu wanasema eti haifai kumnyanyukia mtu. Ni ufahamu mbaya
Ndio. Hii inakuwa ni kwa heshima ya yule mzee wake.
kwa heshima ni mzee, imekatazwa kumnyanyukia mtu kwa maslahi fulani, kama ana pesa au ana kitu gani, lakini mtu ni mzee, ni katika ilmu maulama, unainuka unamsalimia, ikiwemo mpaka kumchumu mikono.
Ndio. Ana elimu, unaheshimu kwa elimu yake. Ndio.
Yeah.
Pia ni katika salamu.
Ni katika salamu na katika unyenyekevu kwa maulama, kwa mzazi pia sio makosa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mzazi akipita hajasalimia, so mnaanza kusema watoto, sasa baba namna gani, vipi hasa anatukuta hapa asalimii, anajiona yeye kwa sababu mzazi ndo asalimia. Hakuna. Hao sasa ndio vijana wa sasa hivi ambao sasa tunawaomba na kama wanatusikiliza
Vijana wa sasa hao. Ndio. Fikra zao za kusubiri mzazi amsalimie.
wabadilishe fikra zao. Haya ni masuala ya umagharibi. Tukizungumzia umagharibi maana yake nini? Umagharibi maana yake ni kwenda na wakati, ndio wanataka kwenda na wakati, kile ambacho kama Waswahili wanasema liingialo mjini si haramu.
Sasa.
Kwa hiyo sasa huo ndio magharibi. Wa magharibi wanataka vile wao walivyo, na sisi unakuta muda mwingine tunafuata magharibi mpaka tunatoka kabisa katika mipaka.
Ndio.
Wao wana nguo maalum za bichi na za ofisini. Zile za bichi sisi ndio hizo hizo tunazichukua tunaenda nazo ofisini. Kwa hiyo umagharibi huu ndio unafanya sasa mpaka watoto nao wajisikie wanataka kusalimiwa na wazee wao.
Na wazee wao. Lakini sasa kwa upande wa salamu hizi ambazo vijana wanakuwa wanazitoa, inakuwaje kuwaje mpaka vijana labda anakuwa yeye mwenyewe kajizoesha au kazoea mpaka anatoa salamu zile mambo, kasahau zile salamu ambayo ya salamu alaikum, ambayo salamu ile ukimtolea kijana mwingine ndani yake inajenga mapenzi, lakini ukimtolea mambo nini, yani inakufanya mpaka wewe, hii ni salamu ya kuondosha njiani. Yani inakuwa kuwaje mpaka ndimi zao zimezoea kutamka salamu za mambo na vipi?
Salamu za mambo vipi, ishu zinaendaje, si makosa, si makosa kabisa, lakini anza na salamu alaikum.
Ishi zinaendaje? Ndio.
Sasa ndio maana kuna register.
Ndio.
Waarabu wanasema likulli maqamin maqal,
Sahihi.
kila sehemu kuna mazungumzo yake. Huwezi ukaenda ukakaa na vijana kijiweni ukawasalimia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ukaanza kutoa aya, hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha khatibu nnas ala qadri uqulihim, zungumza na watu kwa mujibu wa akili zao.
Ndio.
Kwa kama vijana unaona ni vijana ambao wameelekea kibla, basi wewe wazungumzie, toa aya na vitu vingine. Lakini ukakuta vijana vijiweni, zungumza kwa kadri yani. Kwa anza na salamu, ishu zinaendaje, mambo yakoje, wazima. Hata kusema mzuka, kwa sababu si tusi, unaweza kilimbai
Mradi ni salamu mnasalimiana.
ni salamu, lakini sasa kujiepusha na salamu kama hizi ni aula zaidi kuliko
Ndio. Na kwa kijana kumtolea mzee wake inakuwa kwaje?
mzee inabidi uangalie salamu gani anaipenda.
Ndio.
Lakini kwanza mwanzie salamu alaikum. Mzee wa Kiislamu sidhani kwamba atachukia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Ndio. Baadaye sasa kama kuna zile chichei.
Kwa hiyo lakini sasa kuna wazee wetu wanataka wape haki zao. Sasa unapomsalimia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mzee mwingine anaona sasa
Unamvunjia heshima.
unajiona mkubwa kwamba hutaki kutoa salamu, husalimu. Kwa hiyo inabidi salamu alaikum, shikamo, cheichei, kama ndio ambayo inamfurahisha, haina tatizo.
Like, kwa upande like, unawakuta vijana kama wazazi mathalan, wao wanakuwa wanachelewa sana kuweza kuwafahamisha vijana wao kuweza kuwa, kwa sababu wao vijana ni zile salamu ambazo tayari wanakuwa wameleleka kule nyumbani, wanakuwa na wanazichukua zile salamu. Pengine hizi salamu za mambo zinatoka nyumbani.
Muda mwingine sasa unakuta watu mzee, sasa mtu anafikia umri wa utu uzima, Kwanza mtu ukishaoa, ukishaanza kuwa na watoto, ujue kwamba wewe ni kijana lakini unaingia
Tuzima tena.
katika hatua nyingine.
Ndio.
Sasa watoto, lugha ambayo unaizungumza wewe na vijana wenzako, sitake lugha ile ambayo watoto. Sasa unakuta mtu mwingine, mtu mzima anataka bado ujana. Na sasa hivi unaweza ukashangaa eti huu umoja, kuna umoja wa vijana, kuna umoja wa vijana hicho. Unakuta mtu ana miaka 51 eti mwenyekiti au katibu wa umoja wa vijana fulani.
Mmoja vijana.
Sasa bado kwamba kwa akili yake anajiona yeye ni kijana.
Fujo tu. Ndio, ni kijana bado.
Ifike wakati tukubali kwamba sasa mimi sio kijana, mimi ni mtu mzima, ni mzee.
Ndio, lakini bado anapokea salamu ya mambo huyu naye.
Ifike bado sasa hii ni makosa sana, yani kwamba wewe tayari mtu mzima eti unakutana au unakuta bado mtu mzima anaitwa Edi, anaitwa Mudi, anaitwa Dula na mambo mengine.
Ndio. Lakini kutokana na mizunguko ya vijana, harakati zile mbalimbali, kuna haja labda mtu kumsalimia. Wewe uko katika pirika zako halafu unakuwa unamsalimia.
Ni haja, ni haja. Inajenga mapenzi,
Na dakika mbili kuweza kumalizia hii nukta hii.
inajenga mapenzi unapomkuta mtu. Hata mimi nikikukuta wewe njiani, niko na pirika nikakusimamisha, bwana, salamu alaykum, alaykum salaam, vipi hali?
Uko na pirika.
Naona pirika.
Kuna haja yote, yuko na pirika zake, unamsimamisha na kwa vipi yani?
Kuna haja, inajenga mapenzi, inajenga.
Ndio.
Na ndio maana nakwambia bwana, maisha siku hizi mambo mengi, tushtuane bwana mjini.
Tushtuane, yuko yani hana fikra zile pirika, inakuwa katika hali kama hiyo.
Kwa hiyo inajenga mapenzi na ni mila na tamaduni zetu na ni tamaduni za waungwana.
Shukran sana kwa kuweza kutufahamisha namna gani salamu inaweza ikawa na kwa nafasi gani labda salamu inaweza ikawa kwa mzazi au pia kwa kijana wake ambaye yeye mzazi ana nafasi ya kumfundisha na kumweka katika salamu ambayo ni madhubuti, salamu hii ambayo amekuja nayo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa mpaka hapa tutakuwa tumefika mwisho wa kipindi chetu hichi kwa leo. Tukutane tena katika juma ambalo litafata. Nategemea mpenzi mtazamaji utakuwa umefaidika kwa salamu ambazo zimezungumzwa hapa na kuweza kuichukua ile salamu ambayo imetolewa, na ni salamu ambayo itakuwa ina jumla kamili ambayo imekamilika. Ni salamu ya kutoleana katika jamii, ikiwa ni kijana wa kike au ni kijana wa kiume, basi tunapaswa tujipambe nayo salamu hii, na si salamu nyingine bali ni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.